Pale nje hivi pana nina nina watu wasije kubeba usiku kama hivi vyote
Jiko la gesi, mtungi wa gesi, jiko la vyombo hapa.
naharibia kweli.
Huku kulikuwa kuna vyombo vingi sana mkokoteni.
Hiyo bati nyeupe.
Naitwa Jabiri Abdalla Juma, mkazi wa Vigwaza. Jana usiku nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala kwenye saa 8 hivi 7, basi kwenye chumba ukatokea moto kupitia dirishani. Basi tulivyostuka pale kitandani, tunataka kupitia mlango wa nyuma, tunakuta moto umetanda kwenye mlango wa nyuma, ikabidi tukimbilie kupitia mlango wa mbele. Nikafungua mlango wa kwanza, nilivyokuja kufungua mlango wa gate nikakuta kuna kufuli. Basi nikaanza kushika mlango, moto ilikuwa imetanda sana, hata pumzi ilikuwa imeanza kupotea. Basi nikawa na sukuma mlango, namuita SK SK SK. Baadaye napiga piga lile geti, funguo kufuli ikabanjuka, ndio tukafungua mlango. Hiyo sababu kwa sababu kuna kama miezi 4 iliyopita hivi ilitokea majambazi walikuwa wameteka gari mbele ya nyumba yangu pale. Nilivyokuwa natoka gereji nikawakuta gari imepaki. Nilivyosimama nikakuta gari ilikuwa inayumba. Baadaye nikakaa nimewasha taa, nikaona kioo kinapigwa ubavuni wa kulia wa dereva. Nikafungua gari nikaenda kuangalia mle, nikakuta wanamfunga dereva kamba. Alivyoniona akasema wezi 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 wezi. Basi na wao nikasema nyie, wakakurupua gari, kaanza kukimbizana na wale majambazi. Nilikuwa mimi, mke wangu na mtoto. Basi moto ulivyotanda ndo nilianza kufungua mlango, nikaanza kupiga mlango mateke geti, nikakuta kuna kufuli. Basi nikafunguka, basi ndo tukawa tumejaliwa kutoka.
Ramadhani Hassan Kilumbi, mpokea taarifa hizi za kuamshwa na askari mgambo wangu majira ya saa 9 nikiambiwa kwamba kuna tukio la moto la mwananchi wako, jina maarufu tunamuita Mafriji, fundi Mafriji. Nilipofika kweli nikakuta moto umetanda kila kona, wananchi wanajitahidi huku na kule katika hatua za kuokoa, lakini kwa bahati nzuri wananchi wale wakazi wa ndani ya nyumba ile wametoka salama, wamenusurika, lakini ndani ya nyumba hakuna kilichobaki, yani vitu vyote vimeteketea kama mnavyoona. Lakini mpaka sasa bado tunaendelea na jitihada za uchunguzi. Watu wa usalama wamefika toka usiku, tumeshirikiana nao na mpaka sasa hizi bado wanaendelea na taratibu za uchunguzi ili kuweza kujua haswa ni nani aliweza kusababisha hili tukio. Kwa mwenye nyumba hii ni tukio lake la tatu. Tukio la kwanza aliweza kuingiliwa na majambazi, wakamkosa kumzuru, wakachukua baadhi ya vifaa. Tukio la pili wakaja kumchomea gari yake moto, na tukio la tatu hili wakaja kuchoma nyumba yake moto kwa minajili ya kumpotezea uhai wake. Kwa kamati ya ulinzi na usalama, hivi unavyoniona sasa hivi niko ofisini naendelea kupanga kamati zangu za ulinzi na usalama ili kuhakikisha kufanya doria ya wakazi wote wanaoishi kiholela ambao taratibu zao hazitambuliki na kuwakamata na kuwafungulia mashtaka, lakini vile vile na kuwakamata vijana wetu wote wanaojihusisha na shughuli za udokozi ndani ya mtaa wetu. Ili tumeamua tulianze leo mara moja kwa ambushi kali tukishirikiana na mgambo wa kijiji pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wito wangu kwa wakazi wa kijiji cha Vigwaza, kwanza ni washukuru kwa jinsi wanavyojitoa katika hatua za kuwatetea na kuwaokoa watu wanapokutwa na majanga, lakini kubwa zaidi ni kuwaomba waachane na kujichukulia sheria mikononi za kutoa maamuzi mabaya kama haya, ni hatari kwenye jamii.
Naitwa Joyce Albert. Tukio lilitokea jana majira ya saa 7, tukamsikia jirani yetu anapiga kelele ya moto, na sisi kama majirani tukatoka kuja kumsaidia kuzima moto huo. Hali ilikuwa mbaya sana, maana inabidi wapangaji wangu watoke na kutoa vitu vyao nje, ikiwa wengine wanasaidia kupambana na huo moto ili usije ukavamia nyumba ya pili. Tukio hili kutokea ni tukio la tatu. Alishawahi kuvamiwa na vijana usiku akapiga baruti. Tukio la pili amechomewa gari, na hili tukio la tatu. Wito wangu serikali iangalie swala hili kwa kina, kudhibiti vijana wenye tabia kama hizi ambazo zinaendelea, maana tukio hili kwa huyu, ila kesho itakuwa kwa kwetu sisi.